Doki, eh? Okay. Hizo step unamfundisha acheze naye. Haya, pata step hizo. Wewe. Ah? Twende. Maureen yuko vizuri jamani. Wewe. Badilisha step basi Doki. Badilisha step. Hapo. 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 Yeah. Mikono Maureen wewe. Wewe. Yeah. Yeah. Vigelegele kina mama. Asante. Karibu sana Doki. Nacheka. Karibu sana. Karibu sana.
Thank you very much. Yesu asifiwe sana. MC, lakini hujaniuliza swali ambalo natakiwa kuja kujibu. Tuliambiwa kuna swali.
Mrembo. Na wakati huu nafikiri ni wakati mzuri ambao tungependa kumuona yule ambaye amebahatika kumpata huyu binti mrembo. Sasa mimi nilikuwa naomba tu utuambie jambo moja. Hivi unahisi kuna siri gani katika hiyo ambayo tunakwenda kuizungumzia? Lakini kimsingi nataka nijue kwa nini siku hizi mabinti wanachelewa kuolewa labda? Mabinti kama Maureen kukuta umeolewa ni tatizo kidogo. Tatizo liko wapi? Kabla kwenda kumuona yule ambaye ni shemeji yetu. Karibu sana.
Najua by then ni vile naenda kujibu hii swali, lakini na wengi mtajiuliza hata mimi sijaolewa. Sababu gani mabinti sahihi ni vile ni gumu sana kuolewa? Ha? Kwanza, namba moja. By then namba moja, tumezoea sana mizinga. Mwanamume tu anakuapproach by then day one, day two, inaenda eh? After one week unaanza kupiga mzinga. Baby wako akikutafuta anaanza kusema, "Ah baby, na stress mob madhe." Ati ni gani ana stress mob? Ati mtu anayekupenda lazima by then atakuuliza una stress gani? Na unajua huyu mama mwenye nyumba hapa ananidai kodi ya nyumba, si what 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 what. Mwanamume imagine ana 2 weeks unamwambia about rent, eh? Just imagine iko kizinga cha kwanza. Cha pili itaenda. By then wanawake tunapenda sana expensive things. Hata kama uwezo wetu ni mdogo. Ikaa tu utataka kuanza back again Brazilian hair, utataka na wewe uvae kama like a star unayemuona mbele, na pia vile vile, hey baby, unajua simu yangu cha mtochi nataka iPhone. Unaenda iPhone. At the end of the day, baby, nimechoka kupanda matatu. Unajua matatu sasa iko nanichokesha, hata nakuwa hata sionekani kama vile ni mrembo wako, kama niko na go out na wewe. Ati nini? Ah baby, unajua hata utafutia hata ka Vicks. Mwezi wa pili huo. Sasa amen like kimo kimo. Anaona huyu madhe huyu demu ako aje? Hii pesa zote anataka, si ni pesa ya rent yangu ya ofisi ya mwaka mzima, na ikiwa niko na 2 months hii eti mtu anataka chapa. But then lazima amen like kimo kimo, kwa sababu sio mvumilivu, lazima atasema. Na kingine wanawake tumezoea sana kudanga. Hapo kitambo, enzi za usichana wangu na mamangu, tulikuwa amen akikam kwako anaku approach 6 months, a year, 2 months, hivyo tu. Lakini siku hizi basi a day to another day, ah, my husband to be my husband, my husband. Ushakubali na ushamaliza mambo zote. Sasa unafikiria atakam tena kwako? Hata yani vile ambavyo alitarajia vione, at the end of the day anaviona for the first time. Hiyo nayo pia. Na kingine, wanawake wa siku hizi, we don't believe in God. Tunawabelieve sana wale watu tunaoita mababu. Just imagine hata hujui hali ya mamako, ya familia yako inaendaje, lakini unajua au hujui ripoti ya nchi yako katika kiuchumi au katika kiuendezaji koje koje, lakini unajua ripoti zote wa ma witch doctor wanaokam town madhe. Kiguna njia, kiguna njia, kiguna njia, utafuta ma witch doctor and you believe in that kwamba Atakuhelp, that is not good. Hiyo pia vile vile inatuharibia. Baada ya kuwa uko smart, at the end of the day unaenda kuchukua makorokoro mengine huko, na ndio hivyo baadaye unaanza kutafuta mchawi nani, kumbe baadaye umejiroga mwenyewe. Umejiroga? Yeah, of course. Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Na pia vile vile wanawake inabidi basi tujihifadhi, tujiheshimu, tujiamini by then. Tusiwe kama magolkipa, eh? You just imagine unakuwa kama goalkeeper. Goalkeeper wenyewe kaseja. Alafu penalty anakuja kupiga Mohamed Salah, unategemea nini? Si lazima upigwe mabao mengi tu. Lazima utafungwa tu. At the end of the day sasa, bibie mrembo wetu Doreen, ongela sana. Aheri kwamba you believe in God and you trust in Jesus. You believe in God in Jesus name. Nakumbuka kwamba baba yako aliniambia kwamba wewe ndio ulimsababisha okoke enzi zile za kwa Kakobe. Ili uweze. Makofi tafadhali. Mzee Mrema alikuwa hamjui Kristo kwamba ni mwamba na Mwokozi katika maisha yake, lakini yeye alihubiriwa na mtoto wake ambaye ni Doreen, akasababisha okoke na kwenda kwa ibada miaka 10 kwa Kakobe. Makofi tafadhali. So wewe najua ni binti ambaye una hofu na Mungu, na ndio maana basi Mungu amekujibu mapema, amekulinda ukiwa mrembo, yaani hujachezelewa, umepata wa kwako. Wenzako tunahangaika, tunalala kwa waganga wa kienyeji, kwa makaburi bado. Hebu niangalie basi nilivyo, eh? Mpaka nazeeka sina hata mume. Ila nimesikia kwamba Kimo Kimo anataka kunioa. Kimo Kimo! Inuka basi Kimo Kimo bwana, nikuone bwana. Yeah, that is my man. He's going to marry me. Just a joke. Napenda watu by then mfurahi hivyo sasa. Sasa saa hii bibi yetu tunataka kumjua sasa, si ndio? Yule ambaye tunataka tumuone Mr. Mume wetu. Aha, si ndio? Aliyefanya wewe leo ukatoa heshima katika familia, by then leo tuko hapa ni kwa sababu ya heshima yako. Lakini wazo pia lilikuwa la kwako na la kwake. Kwa hiyo sisi basi tulikuwa tunataka kumuona. Si unajua masista yako town ni njaa kali. Wala tumjue kabisa, tukipishana naye tujue huyu ni shemeji wa Doreen huyu. Ah? Tunaweza tukasepa na kijiji. Afrika wasombea Sister Doki sasa niaje, mbona nakuta SMS? Mimi simjui. Mimi kila anayekuja kwangu najua huyu ndio yule labda Mungu aliyenipangia. Kwa sababu maombi ya msichana mdogo anaomba Mungu Baba, naomba mume akuwe hivi, awe na gari hivi, labda akuwe waziri. Lakini at the end of the day age inaenda. Yaani wewe unaomba unashanga line yoyote yule atakayekuja mbele yako, huyo huyo utaolewa naye. Maana the time ishaenda na ushakata tamaa. That is how it is. So DJ Baden, this is Doki Wenceslaus Modern Podo the singer, MC number 3. Na kuchukua nafasi hii basi uweze ukaende ukatuonyeshe ukatuletee yule mume wetu, shemela wetu, na kisha na hapo moja kwa moja umpeleke kwenye mambo ya msosi, si ndio? Aha. Aso bana, acha kuzingua.
Kwa nafasi hii basi kuweza kumkabidhi tena MC namba 1 ili aweze kuendelea na ratiba, baadaye nitarejea tena na tena. This is Doki Wenceslaus Martin Paul Lusinga. Hongera sana mdogo wangu, mume wetu ni mzuri, nimemwona. Baadaye ningekuona sitakusahau. Na najua hawezi kuongea mambo mob mob.
Ile ya mume wenu hii sijaelewa. Eh? Pambana na hali yako. Piga makofi mengi kwa Doki. Asante sana wageni waalikwa, wapendwa wazazi, bwana harusi mtarajiwa tumemwona hapa sanjari kabisa na malikio wake. Basi nilikuwa naomba tuweze kusikia sauti ya Maureen Momo. Karibu, mtambulishe sasa huyu ambaye ni mtarajiwa wako. What a gentleman, yeah? Karibu sana.
Aliyeko hapa mbele yenu ni mume wangu mtarajiwa. Kwa majina anaitwa Roman August Uwiso. Kwa majina anaitwa Roman August Uwiso.
Wewe mtoto wewe. Jamani wazazi mnamuita sinamta Roman huyu. Eh? Lakini jamani hiyo Roman. Roman hayesu. Usifanye hivi jamani. All right, fine. Sasa nilikuwa naomba kuna zawadi ambayo alikuwa amemwandalia Miss Roman, actually, her husband to be. Zawadi nzuri kabisa. Nasema nzuri kama nishaiona.
Tangu uje maishani mwangu umenipa furaha, najihisi kama mtoto kuwa wako ndio nataka.
Ah. Karibu. Yeah.
Sema utaniruke
Wow. Piga makofi mengi.
nicheze, nachotaka iwe bora tu niwe nawe.
Jamani. Cheza naye kidogo. Cheza naye kidogo. Yeah. Cheese.
Unijaza furaha, sukari,
Cheese. Ha. Ha. Watarajiwa.
nyota,
Jamani. Wow. Ha. Maureen.
I wanna be with
Mwambie Roman kwamba yes. Safi. Hey. Mwambie tena kwamba nice. Wow. Thank you. Hey, Roman, still come closer. Mbona unasogea sogea? Bado ni send off.